Vyote bado bado bado, haleluya, siwezi mukana Yesu rafiki mupenzi, na hakuna rafiki mwingine anayeweza kutupenda kama yeye.
Niko na mtumishi wa Mungu hapa, yeye kila kitu anasema lazima akasomee. Namwambia bwana, kufanya mambo sio lazima usomee, we angalia una bidii kiwango gani, kwa sababu elimu zetu za Afrika ni za kikoloni.
Brother Dave, hebu sikia. Mimi hapa mimi nataka nisome, alafu sasa mimi nikisoma niwe waziri wa kilimo. Nikiwa waziri wa kilimo, mimi Canada nitakuwa nakuja, umeona? Eh?
We Devi umesoma sana, yaani we mpaka huko Canada umesoma sana.
Mimi sijasoma.
Sasa umeona Devi hajasoma, lakini yuko wapi?
Mimi sijasoma.
Canada, na ana makampuni kibao.
Lakini brother, kwanza tuongee kitu kimoja. Kwa mfano, nikiongeza mimi degree ya pili hapa, mimi siwezi kuja kule nikapata kazi kirahisi sana mimi kule.
Na kule watakuomba uongeze tena degree.
Ha? Atoki nayo huku.
Hii ambayo umetoka nayo huku, na kule watakuomba tena ujazie uongezee ili upate ujuzi wa kule.
Ehe.
Si vitu vinaendeshwa tofauti.
Mungu katupa nchi yenye neema, yenye baraka, lakini matumizi ya binadamu yameifanya nchi kuwa ukiwa. Ukiangalia enzi zile tulikuwa tunazaliwa, tulikuwa tunaona nchi ina neema, yani ka uwepo ka Mungu kapo kengi, ubinadamu mwingi sana, yani kila mtu anawaza jema juu ya jirani yake. Hatusemi tukaomba chumvi, lakini unakuta kuomba chumvi kwa jirani yako ilikuwa ni jambo la kawaida, naye mtu anafurahia hata kupitishia kaunga mahali. Lakini kulingana na ubaya wa moyo uliopandikizwa kulingana na watu wenye tamaa za mali, imetufanya tufike mahala dunia haieleweki. Sasa kila mtu anawaza mambo yake, hakuna anayewaza mambo juu ya mtu mwingine, ni wachache sana. Na kila mtu hutaka madaraka, hung'ang'ania madaraka makusudi ili aweze kujinufaisha yeye na ukoo wake. Yawezekana wengine hata ukoo wao hawanufaiki, ila anataka ajinufaishe yeye kwa sababu ya matanuzi yake binafsi. Unajua, kama mtu wa Mungu ukisoma katika Maombolezo sura ya 5, inasikitisha sana ukisoma vizuri kwamba maji yetu twauziwa, kuni zetu twauziwa, ha? Ngozi yetu imekuwa nyeusi kama tanuu kwa sababu ya hali ituteketezayo. Twatafuta chakula kwa kujihatarisha. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo. Unajua, ukitaka kuwa kiongozi lazima uwe na akili ya ziada kuliko yule anayetaka kumuongoza. Ikiwa utataka ukalie kiti lakini una akili ndogo kuliko yule unayemuongoza, ndipo utakuta malalamiko ya kutosha sana. Binadamu ndio hawawezi kuacha kulalamika, lakini pamoja na kulalamika, angalia kitu wanachokilalamikia ni cha kweli. Na kama ni cha kweli, mtu mwenye akili timamu huwa anakaa anaangalia hawa watu wanapiga kelele kwa sababu ya nini. Kama ni kwa sababu ya maisha yamepanda juu, yako juu, tufanye nini sasa? Tukae ili maisha yasifike huku yalikofika. Kama ni vilimo, kama ni nini, ni umwagiliaji, kama kuna vitu vimepelea, unakuta ni labda ni pampu ya kijiji imeharibika, lakini mpaka kuzipata hela za kulipiza hiyo pampu mpaka ianze kufanya kazi ni mchakato mrefu tu kabisa. Utafikiri ni watu hatuna akili timamu, hamna akili nzuri. Kumbe akili zipo za kawaida, lakini kwa sababu ya kila mmoja anataka ale yeye, achukue yeye. Mimi kama mtu wa Mungu ambaye niko duniani, nimetumwa, niko duniani, ninatamani sana mwanadamu yeyote angenufaika, asingekuwa analia. Mtu anapolia machozi yake hufika mbele za Mungu, na anapofika mbele za Mungu, wewe uliyefanya vibaya, si kwamba utachukuliwa kirahisi au vizuri, hapana, utachukuliwa vibaya mno. Ila unawaza nini sasa wewe? Unawaza nini watu wanapopiga kelele? Je, unaona ni mapambo au unaona ni kama hawa watu akili zao zimefiatuka? Hawa watu ni kama yani Ni tumaua tunapita mbele yangu tu, au unaona ni binadamu kamili walio na mahitaji kamili? Mtu wa Mungu, kukaa kimya ni ngumu kwa sababu naye kilo atanunua 5,000. Mtu wa Mungu, kukaa kimya itakuwa ni ngumu kwa sababu maisha yakipanda naye yanapandishwa. Watu wa Mungu, tunapiga kelele kwa niaba ya watu wengine. Sisi wengine tutalima tu, kama ni bustani zetu tutalima kidogo tu. Hapa ni mjini, hatujaamua kupanda vya kupanda kwa sababu ya ni mjini, na ukipanda mahindi na wezi wanakuwa wengi sana na vibaka wengi sana, na hao vibaka ni wengi sana kwa sababu wameshindwa kutengenezewa mazingira mazuri, namna gani ataweza kufanya kazi au kupambana katika maisha haya. Lakini wangekuweko watu wanawaza kwa niaba ya watu wengine, basi tusingetengeneza vibaka. Kwa nini nchi zingine nao walianza uchumi wao ukiwa chini kabisa, lakini baadaye wakaja kufikiri kwa niaba ya. Unaona kila mmoja anayeng'ang'ana kwamba mimi awamu hii nikipata nafasi, yani anang'ang'ana kupiga yeye tu, hang'ang'ani kwa ajili ya nchi yake, kwa ajili ya uzalendo wa Tanganyika yake. Anaangalia yeye atanufaika kwa namna gani. Mambo kama hayo Mungu hayapendi na wala hayataki.
Kwa mama hivi ni vitunguu vyako.
Ya kwangu mwenyewe hata sijaenda kilimo kujifunza.
Ah.
Unajua njaa huleta maarifa, tabu huleta maarifa.
Sasa mama, hii mbegu hii kitaalam tumwaisomea.
Mungu.
Kitaalamu
Ehe.
inaitwaje hivi nimesahau. Ila darasani tulisoma soma.
Yaani afadhali usijue jina la kitunguu ila ujue kulima. Kuliko yani wewe unaniletea utamu kwenye vitunguu bwana.
Mama unajua
Wewe si ungeliona shamba lako.
kama hapa mama unajua ni kitaalamu kama hii hapa ni kitaalamu hiki hapa niki. Hakikutakiwa yani kiwepo maeneo haya, ni kitaalamu.
Yaani wewe nionyeshe bustani yako.
Ndo mimi nahisi nina kipawa chako.
Cha nini?
Nina kipawa ndo maana nikaenda kusomea. Yaani wataniomba
Mfumo wa hapa wa shule ni tofauti na wa kule. Kwa hiyo ukishafanya degree hapa, utafika kule tena watakwambia fanya miaka 5 tena upate degree nyingine, utachoka.
Ehe, umeiona hiyo?
yani kwanza mfumo wa kule umesema tofauti, utofauti ni nini?
Ehe, hapo ndo nitaka niulize na mimi.
Maana yake system zao ni tofauti na za hapa. Hapa mtoto anaposoma si wanamusimulia na simulizi za mababu.
Ehe.
Machifu wetu jinsi wakoloni wa kwenu huko walivyokuja kututesa hapa.
Mababu wa koloni walivyotoboa miguu.
Sasa kule nao wana historia zao.
Ehe.
Sasa za kwao nchi na nchi yao si
Historia za Tanzania huko.
Mbona sisi tunasoma za kule?
wana mababu.
Mbona sisi tunasoma za kule? Kwa nini wao wasisome za kwetu?
Yaani mimi hapa mnanichanganya.
Wao hawasomi za kwenu, nyinyi mnasoma za kwao, lakini wao hawasomi za kwenu.
Ah.
Sasa mtoto anapozaliwa kule au mtu yoyote akiingia kule, inatakiwa ajue maadili yao, namna wanavyoendesha nchi yao, namna unavyotakiwa iwe ni kazini,
Ehe.
Yaani unafundishwa watu wanavyoendesha nchi yao.
unatakiwa ufanyeje,
Mbona?
ujue mababu na mabibi walifanyaje kule mpaka wafikie pale ambapo wamefikia.
Sasa sisi ehe. Kwao sasa, kwao. Sasa sisi mbona tunasomea mababu wa kule?
Mfano hata kama una leseni yako ya kuendesha gari, ukifika kule utapewa miezi 6 tu ya kuendesha. Baada ya hapo utaenda kupass mtihani. Kama haujapata mtihani hautaendesha tena.
Lakini mimi huku dereva mzuri.
Huku ni dereva mzuri, lakini kule kila barabara unapopita, kila eneo kuna vyapa vya barabara. Huku hakuna, unaendesha kutoka hapa Songea, hakuna vyapa barabarani.
Sisi huku tuna zebra, tuna trafiki pale wanapiga mkono, nashindwaje kuwaona?
Si alama ni zile zile. Alama si ni zile zile. Alama si ni zile zile.
Alama ni zile zile,
Kwa nini tena waninyang'anya leseni?
lakini ni tofauti. Mfano hapa kila mtu anachukua, unaweza ukasomea udereva ukafundishwa na rafiki yako, lakini kule ni mpaka upite shule ufundishwe alama zote za barabara.
Hata sisi wameanzisha vyuo.
Na sisi vipo, lakini mimi nikiiba gari ya mama, hapo nika nani afu
Sinaenda na cheti.
Sasa hiyo hawakubali, hiyo hawakubali.
baadaye tu nafanya vitu vitu napewa leseni.
Hapa unaweza ukachomoka kwa kuwa hujamuona trafiki njiani, lakini kule hata kama trafiki hayupo unaweza ukashitukia faini na kukuta nyumbani.
Eh?
Inanikutaje wakati hajaniona mtu?
Sasa inabidi wakwambie hapa, hata kama hujamuona trafiki inatakiwa uendeshe taratibu, ukubaliane na chapa zao zinaongeaje.
Yaani aliponishangaza
Kama unakimbia, mfano kama unakimbia, kama ni pa kukimbia 30 eneo la shule, halafu kapita wewe ni 40 au 50, haujaona polisi yoyote, unaweza ukashituka yanakukuta nyumbani.
Faini hilo linakukuta. Sasa ni mpaka ueleweshe hilo, wakikuachia hivyo hivyo, kesho likikukuta utasema hujaambiwa, huku ulikuwa unafanya.
Basi ukitaka kufaulu tu, wewe ondoka katika nchi yako hii, kwa sababu hawasomei wenzako, nchi yako hawaijui. Nasikia mpaka wengine hawajui kama kuna Tanzania.
Chifu Mangungu mnamjua kule.
Kuna wengine ukiwaambia hatumjui. Kuna mwingine ukimwambia Tanzania wanajua Kilimanjaro, wanajua safari. Hapo sasa unazungumzia wanyama. Hapo ndo atakuelewa unazungumzia Tanzania.
Kwa hiyo ni wote huku sisi ni wanyama, sisi ni milima. Ndio mnavyojua, yani hamjui kama kuna watu.
Si kuna watu amezaliwa ndani ya nchi ya Canada, hajawahi kutoka nje. Yaani hayo mambo ya historia sijui kuna nchi gani.
Na akitoka anaona safari na Kilimanjaro. Huku nyani wengine huku ni nyani tu ziko kwenye
Anakuja kutalii. Yeye anakuja tu ni kutalii basi.
Mtumishi David, watoto wadogo wanapowafundisha darasani huwa wanawafundisha nini? Wanawafundisha tu ile kama wanajifunza nini?
watoto wako wewe shuleni wanajifunza nini?
Kwanza watoto shuleni wanajifunza vyote tu, maadili, namna ya kuishi, wanajifunza mambo ya shule, sijui ni hesabu, sijui ni historia, watasoma nchi ilianzia wapi mpaka pale ambapo wamefikia. Lakini hao watoto hao wanaanza kuwaandaa wakiwa hao hao wadogo. Kama ni mtoto atatokea kuwa dokta,
Aha. Haya. Unataka kuandalia ukiwa mtu mzima.
huyo mtoto wanamuandaa pale pale darasa la kwanza.
Wanamwandaje?
Wanamwandaje? Wanamuona yeye anataka nini. Kule mtoto anachokitaka ndicho anachokifanya, sio wewe unachomwamulia.
Yaani
Huku mzazi atakuamulia somea udaktari, mwishoni utakosa kazi, utaanza kuzunguka huko.
Eh? Udaktari.
Lakini kule mtoto anaangalia, mimi nataka nisomee udaktari, ni huo huo achaguliwe.
lakini ndo anakifanya
Lakini pia wanaangalia na shuleni alikuwa anafanyeje huyu mtoto.
Okay.
Lakini pia huku nadhani kuna kitu kinatuumiza zaidi, na ninafikiria mara mbili mbili, kwa nini marais wetu marais zetu wanaokuwa wanapokuwa wanakwenda kule au wanaowakilisha
Ningekuwa na mfuniko wa ndoo hapa ningeonyesha sisi tunachojifunza.
marais wa
wa Afrika au wao wanaowakilisha kule, sijajua kwa nini mfumo wa shule unakuta hapa Afrika bado watoto wanapigwa shuleni.
Eh. Uh-huh. Sana.
Mtoto anafukuzwa hajalipa sijui 200, anafukuzwa shule, anakaa nyumbani.
Ada. Eh.
Lakini kule ni kitu ambacho hakifanyiki. Kule hata we mzazi hauruhusiwi kumpiga mtoto. Lakini hawa marais wanaenda kule, sijui mawaziri wanaenda kule, hao wote wanaosimamia madarasa wanaenda kule vyuo, lakini huku nakuta mtoto bado anapigwa shuleni.
akinikwaza nikimzimua nikimpiga sasa nikimpiga kule mnafanya
Ukimpiga ole wako asiseme umempiga, akisema watakuja kuchukua na wale wote waliopo chini ya umri wa miaka 18.
ni watoto wao, si nimezaa mimi.
Sasa kule watoto ni wa nchi, ndio maana nchi inalea kuangalia future ya watoto.